Yeah, naitwa Scott Beatz Touch Touchable kutoka Safi Nation Music. Ni producer halali kabisa wa Safi Nation Music na mmiliki halali wa Safi Nation Music. Leo nimeamua kuwaletea kajambo kadogo hapa. Naona wengi wanapata tabu, wanasumbuka jinsi ya kufanya instollation ya NEXUS 5 na kuweka library zake. Sasa hapa nimekutana na NEXUS 5, lakini bado haipo complete, yani haijatimia library zake, lakini kwa baadhi library ninazo. Nataka nikuelekeze jinsi ya kufanya instollation na kuweka library zake ili tuweze kwenda sambamba. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Scott Beatz Channel. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Utakuwa umetisha sana kizazi. Unaweza kunicheki kwa namba ya 0710136529. Unaweza kunipigia kawaida ama kuja WhatsApp tukafanya biashara ya program zote za studio kwa bei nafuu sana. Okay. Kama unavyoona folder yetu hii ya NEXUS 5, NEXUS 5 setup yake ni kama hii hapa. Tutafanya instollation ya hii setup yake. Instollation ya setup. Kwa mara ya kwanza ukifanya instollation ya hii setup utaikuta hii imehama hapa juu. So unatakiwa uirudishe uweke hapa juu ilipoandikwa clean instollation. Kwa sababu ukiweka hapa chini ukiambia next utakuwa huoni hii sehemu. Hii sehemu ndo sehemu ya kuhadi library zetu. Sasa ukisema uinstallation wakati hii iko hapa peke yake, hapa maana yake inaingia ni setup peke yake, haitoweza kuona library. Unachotakiwa kukifanya ni kuweka hii mark hapa, mark hapa clean instollation. Utaambia next na hii sehemu itakuwa iko wazi imefunguka. Unachotakiwa kukifanya hapo, utaiambia browser, itakuletea hii sehemu. Hapa ilipokuletea ndo sehemu yetu hii hapa, sehemu ya hili faili letu ambayo inataka kuona zile library zako. Hakikisha library kama zipo katika zipped, basi fanya unzip ili ziwepo nje. Unachotakiwa ukifanya hapa, unaweza ukakuta labda iko hivi. Wewe utafungua hii faili, utaiclick hapa hii faili hapa, utaclick itafunguka hivi. Ina maana yake hapa umefungua hapa, sawa eh? Ambao faili hii ndio hii hapa. Sasa tunataka faili ya ndani yake. Faili ya ndani yake ni ipi? Faili ya ndani yake hapa inatuambia NEXUS 5 Kontakt, na hii ndio faili ambayo sisi tunaitaka, ambayo ukifungua ndani yake unaikuta NEXUS 5 Kontakt. Kwa hiyo hapa hatufungui, tutaiambia okay wakati kivuli chetu kiko hapa. Tutaiambia okay. Hapo tutakuwa tumemaliza. Tutaiambia next, itafanya instollation ya hii setup. Itakuwa imemaliza, tutaiambia finish, then tutafungua DAW yetu. Sijajua wewe unatumia DAW gani. Mimi nitafungua FL Studio kwa ajili ya kuangalia plug yangu imeingia, imekuwa instollation. Ukishafungua kama hivyo, nitaskani tools zangu ambazo nimeziweka kwa muda huo. Itakuwa imeingia NEXUS, nitaifungua nione NEXUS yetu. Kama unavyoona hapo imefunguka na library zake. Unavyoona library zake haina shaka. So kama hujaipenda hii style unaweza kubadilisha kwa kubonyeza hapa juu uka click. Ukiclick itakuja ile NEXUS ambayo wewe unaitaka kama NEXUS 2. So ukitaka ile ile basi unaweza ukachange hapa itarudi. So unacheza na sehemu hizi mbili. Nilichoipendea hii NEXUS, ukigusa kitu ambacho nakihitaji basi kinalia kabisa, lakini hakiwezi kukaa katika mlolongo wetu huku wa kusema tupige piano, haiwezi kukaa. Inatakiwa uclick mara mbili ili iweze kukaa. So kama unavyosikia sasa, kama nahitaji hii ili iweze kukaa hii gita, lazima ni click mara mbili, double click. Hapo itakuwa imeweza kukaa. Una double click tu kwa imekaa. So kama utakuwa huku uki double click itakuletea huku saved ya Hard disk, unakuletea hard disk hapo, yani maana yake imeshaingia. So ukirudi huku ndipo unaweza kuigusa sasa. Huku ukiigusa inaweza kulia kama hivyo. Hapo na imani utakuwa umenielewa. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Scott Beatz Channel. Kama una changamoto yoyote ya instollation, una changamoto ya plug, una changamoto ya ushauri wa kifaa bora, we ni cheki tu WhatsApp kwa 07101569. Utakuwa umetisha kizazi changu. We ni cheki tu ama nipigie kawaida 0710 13 65 29 ama WhatsApp, utakuwa umetisha. Asante na karibu.